Sogea sogea, we cheza nami, napata raha. Tazama baby, umejua yo mambo, tazama baby, umejua yo mambo, come to me baby go. Yeah. Karibu tena kwenye somo ambalo linadili na jinsi ya kuandaa juisi, na leo tutazungumzia juisi, lakini juisi hii itakuwa ni juisi ya inayotokana na tikiti maji. Kila mmoja nadhani anajua kuhusiana na umuhimu wa tikiti maji katika mwili wa binadamu, kwamba inasaidia kusafisha mwili, kusafisha figo na vitu vingine. Vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo katika uandalizi wa tikiti maji always ni sukari, unatakiwa uwe na kijiko cha kutosha kile cha chakula, unatakiwa uwe na kisu, tikiti lenyewe pamoja na sahani ya kuwekea hiyo tikiti. Hatua unazotakiwa kuzifanya katika uandalizi wa tikiti moja, unatakiwa ulioshe tikiti lako liwe safi. Likishakuwa safi, hapo sasa ndio unatakiwa ulikatekate, wanasema vipande vinne. Ukishalikata kwenye vipande vinne, sasa unatakiwa uliondoe tikiti huwa ndani inakuwa lina vipeke vidogo vidogo. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, ondoa vile vipeke vidogo vidogo vya kwenye tikiti maji. Ukishaondoa vile vipeke, litabaki jekundu kabisa. Sasa hapo ndipo unapotakiwa uchukue kisu ulikate, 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 uweke kwenye sahani ule upande mwekundu, alafu yale maganda yatenganishe. Ukishafanya hivyo, hakikisha una sukari, tia sukari, alafu unaweka kwenye blender. Ukishaweka kwenye blender, basi unatakiwa uwashe ile blender kwenye mashine. Hii hapo ndio inakuwa inasaga. Ikishamaliza kusaga sasa una test kama je, maji yanatosha. Wakati fulani maji hayatoshi, ongeza maji. Ukishaongeza maji unaongeza na sukari. Ukishaongeza sukari, basi kiwango chako kile una test kama je ni tamu. Kama ni tamu ya tayari unaiweza ukaiweka kwenye friji kwa ajili ya kuicool kidogo ya baridi, ili kusudi mnywaji asipate tabu ya kusema da, sasa napata juisi ambayo kiukweli ya moto hata ile sense. Kwa hiyo unaiweka kwenye friji kwa muda kama dakika 10, 15. Baada ya hapo unaitoa sasa tayari kwa ajili ya matumizi. Unaweza ukachukua wali wako ukaweka mezani ukaupakua ukawa unakula. Ukimaliza kula unachukua ile juisi yako ya tikiti maji unashushia. Utafurahia sana, ni menyu moja tamu sana. Lakini ukienda dukani kuulizia hizi juisi utakuta zinauzwa bei kubwa sana, 5,000, 6,000, na vitu vingine baadhi ya sehemu mikoa mingine supermarket zingine hamna. Kwa hiyo inakuwa vizuri ukijitengenezea mwenyewe nyumbani, kwa sababu matikiti yanapatikana kwa shilingi 500 tu. Sasa kwa nini usifanye hivyo? Na kwa manufaa ambayo tikiti maji linayo. Kwanza, kama wewe ni mtumizi wa kila siku, linakusaidia kujikinga na tatizo la figo na moyo. Kwa hiyo karibuni sana katika hii juisi. Tengenezeni nyumbani nyinyi wenyewe mfaidi.